Mheshimiwa Zitto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo kubwa ambalo liliathirika sana na vita vya Majimaji ni Mahenge, ambapo takriban Watanzania wakati ule Watanganyika 30,000 waliuawa kwa njaa kwa sababu wanajeshi wa Ujerumani walichoma chakula cha Watanzania ili wasiweze kuishi na kuweza kufa, jambo ambalo kwa tafsiri za ya kivita ni sawasawa na genocide.
Mheshimiwa,
Na kwa kuwa tayari serikali ya Ujerumani imelipa fidia, imeomba radhi na kulipa fidia kwenye vita ya Nama na Herero Namibia, serikali sasa katika mapendekezo ambayo imeyakubali kutoka kwa mheshimiwa mbunge itapeleka kwa serikali ya Ujerumani pamoja na ombi la kuomba radhi rasmi kwa mauaji ambao wanajeshi wake waliyafanya Tanzania.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zitto Kabwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kabisa kwamba mifano ya nchi zilizoomba fidia kwa vita vilivyotokea kipindi cha ukoloni ni mingi. Tumetajiwa hapa Kenya, lakini sasa tunaambiwa na Namibia. Kwa hivyo nitawaomba wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wakati wanataka kulianza jambo hili kutaka rasmi tuweze kupata hiyo fidia, basi wawasiliane na nchi hizi ili kujua wameanzaje na hatimaye tuweze kupeleka hilo ombi rasmi. Lakini wakati huo huo nataka nikubaliane na Mheshimiwa Zitto kwamba pamoja na fidia, kama itathibitika kwamba kulikuwa kuna mambo yaliyofanyika ambayo yanaashiria genocide, basi serikali hiyo iweze kuomba msamaha vile vile.